Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Siku ingine ambao Mungu ameona ni vyema niwe mbele yenu nikiwaletea huu ujumbe amenituma niwaletee. Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, uketie juu mno kwenye kiti chako cha enzi, pokea sifa na utukufu kwa maana ni zako. Baba, naomba ukaweza kunisamehea dhambi ili unitumie utakalo. Nisaidie Baba na unionekanie. Bariki hao wapendwa, hii neno na wapea mwovu shetani asije na kung'oa hata moja, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wapendwa, leo nataka tuangalie kuhusu kumtumainia Mungu, na ukimtumainia Mungu atakupigania. Mungu atakupigania. Mungu atapigana na adui zako na watakimbia kwa njia saba, watakutokea kwa njia moja maadui, lakini watapotea kila mtu na njia yake. Hata wakati wa kutoroka hakuna mwenye ataambia mwingine twende, kila mtu ataenda kwa njia yake. Haleluya wapendwa. Nataka tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungu cha 8 mstari wa 3 tukiteremuka. Na hii story mnaijua sana. Ni story ya mwanamke aliyepatikana kwa uzinzi akaletwa kwa Yesu ili Yesu amhukumu. Aliletwa ili Yesu aweze kumhukumu. Na ukumbuke wakati wa Musa, mtu akipatikana kwa usherati alikuwa anapigwa mawe. Sasa hawa Mafarisayo walikuwa wanataka Yesu aseme wachape mawe. Haleluya wapendwa. Ndio nimewaambia Mungu atakupigania kwa maadui zako. Hebu tusome mstari wa 3 tusikie inasema namna gani. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje kuhusu jambo hili? Hao ni Mafarisayo wanauliza Yesu, na wewe unasemaje kuhusu hii jambo? Hey! Yesu akainama chini na akaanza kuandika na kidole chake, akaanza kuandika maandishi ya mbinguni wapendwa. Akaandika na wakaendelea na kumsukuma ili aseme yeye anasema nini kuhusu jambo hilo. Haleluya wapendwa. Yesu akainama akaandika, lakini akainua macho yake akawaambia, mwenye hana makosa, mwenye hajatenda dhambi, awe wa kwanza kumchapa mawe. Haleluya wapendwa. Yule ambaye hajatenda makosa, yule hana dhambi, awe wa kwanza kumpiga mawe. Haleluya wapendwa. Na Yesu akainama tena akaendelea na kuandika. Yesu alipoinuka akaangalia akakuta haya, hakuna hata mmoja amebakia pale. Walitoroka. Walitoroka wote. Hey, ukisoma mstari wa 10 inasema namna gani? Yesu akainua asiwaone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale wastaki wako? Je, hakuna aliye kuhukumu? Ai, Yesu akakuta hakuna mtu. Wako wapi? Wako wapi wale maadui zako? Wanauliza mwanamke. Mwanamke akasema wameenda, wametoroka. Anauliza hakuna mwenye amekugonga? Nasema hapana. Yesu akamwambia, na mimi sitakuhukumu. Enda zako na usitende dhambi. Ukimtegemea Mungu atakupigania. Huyu mwanamke alikuwa anajua ya kwamba Maisha yake yamefika mwisho, sasa anaenda kuuawa. Alikuwa sasa amejua sasa yake imeisha vile amepatikana, lakini Yesu akasema mwenye hana dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Mpendwa, maadui zako watakimbia mbele zako, watakutokea kwa njia moja, lakini kupotea watapotea kwa njia saba. Hata hakuna mtu ataambia mwingine twende, kila mtu atatoroka, atatoroka. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kifungu cha 28, kifungu cha 28 mstari wa 7 inasema namna gani? Inasema hivi: Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Haleluya wapendwa. Maadui zako watakimbia, watapigwa, watachomeka, watachomwa na moto mpaka watoroke. Kama hawa vile walimleta huyu mwanamke, hawa Mafarisayo wakaambia Yesu, huyu tumempata. Ni hayo ilikuwa ni wamuue, wamupige mawe. Lakini Yesu akakataa, akasema hapana, kila mtu ametenda dhambi. Kwa hivyo tufanye nini? Tutubu, sio kuua. Na Yesu akawaambia mwenye hana dhambi au wa kwanza. Si wote walitoroka? Si ndio hii maandiko inasema watakutokea kwa njia moja, lakini watatoroka kwako kwa njia saba. Ungeona hata wakipita, labda wengine walipita hata na fenzi ya wenyewe, wengine walipita hata na ukuta wakikimbia, kwa sababu ni maandiko inasema watakutokea kwa njia moja, lakini watatoroka kwa njia saba. Walitoroka, walitoroka. Maadui zako watatoroka, wanaokuendea kwa waganga watatoroka. Maadui zako wale ambao wanakupiga vita watatoroka. Haleluya wapendwa, watatoroka mpaka muulizane wako wapi, wako wapi, wameenda. Mungu ukisimama na yeye atakupigania, atakupigania. Hao Mafarisayo walikuwa wanataka kumuua huyu mwanamke, lakini Mungu akasimama na yeye. Hata wewe atasimama na wewe, atakupigania. Hata mimi atanipigania. Wale wanatuendea kwa uchawi watatoroka, watashindwa wenyewe. Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, uketie juu kwenye kiti chako cha enzi, pokea sifa na utukufu, kwa maana ni zako. Asante kwa sababu ya hii neno. Nasema ya kwamba utatupigania hata kwa maadui zetu, utatupigania, watatutokea kwa njia moja ili kutumaliza, lakini watatoroka kwa njia saba. Asante Baba. Baba tusaidie, Baba tuonekanie, Baba tuhurumie. Naomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo nimeomba, nimeamini. Amen. Bye bye wapendwa, tumtumainie Mungu na tutashinda. Ya hapa chini ya jua tutashinda. Bye bye wapendwa, Mungu atubariki sana. Haleluya.